Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Naam, assalamu alaikum mtazamaji popote pale ambapo upo, bila shaka uko poa kabisa kabisa. Bana, tupo maeneo ya Kabangaja hapa ni Igombe, pembeni kidogo kabisa mwa jiji la Mwanza. Tumekuja pia kutembea huku na kujua mawili matatu hasa kuhusiana na yale ambayo yapo katika ziwa hili, Ziwa Victoria. Tunajaribu hapa huu usafiri wa leo ili kuangalia kwamba ni jinsi gani ambavyo watumiaji huwa wanapata hii testi. Tunaye Farida Seif pia hapa kwa niaba ya Hudi Hudi. Tutazungumza pia na madereva wetu ili tuweze kupata experience kuhusiana hasa na uendeshwaji wa chombo hiki. Hii inaitwa nini? Mtumbwi? Ni mtumbwi?
Bugabuga hili.
Eh?
Bugabuga.
Gobuga. Farida Seif, kabla ya kuanza kuzungumza na hawa, kuna lolote?
Kwa kweli mara ya kwanza napanda mtumbwi, na hapa jamani, nisiwafiche roho yangu iko juu juu sana. Natamani kujua vijana wamejifunzia wapi. Unajua katika kila kitu mtu ukitaka kujaribu lazima utake kufahamu kwa undani zaidi yule ambaye anakujaribishia yeye kapata uzoefu kutoka wapi. Nimejitahidi alhamdulillah, lakini bwana Hassan, naomba nikurudishie mic.
Yes, wakate sasa. Okay, na hawa ni vijana ambao tupo nao. Hudi Hudi wanaonekana vizuri. Haya, kijana unaitwa nani?
Naitwa Steve Mashaka.
Steve Mashaka, una miaka mingapi?
14.
Miaka 14, mbona midogo? Alafu umewezaje kujua kuendesha hiki chombo?
Nilikuwa nafundishwa na kakaangu.
Tugeuze sasa turudi wakati huo.
Turudini hivi, tusiende hivi sana.
Kaka.
Kakaangu alikuwa ananiambia panda mtumbwi, alikuwa ananiambia nikae huko nyuma, yeye nifundisha kubuga hivyo.
Okay.
Hivyo ndo kubuga.
Sawa. Huu mtumbwi mnautumia kwa sababu ya kazi gani?
Tuko na mtego humu sehemu moja kutoa toa mitego ya fulu.
Kwa hiyo mnautumia kwa sababu ya kutega.
Kutega.
Okay. Sawa. Ehe, unasoma?
Hamna somi.
Nyie ndio mnatega wenyewe alafu mnaenda kufuata wenyewe au kuna wakubwa ambao wanakuwa wanaenda kutega?
Hamna, sisi wenyewe ndio tunatega.
Mnatega ni samaki au dagaa?
Fulu, tunatega fulu.
Furu. Okay. Uko na huyu ni brother wako? Brother, nirudi nyuma au naweza kurudi?
Hata hapo tu.
Kukupata sasa. Ehe. Unaitwa nani?
Edward Hamisi.
Sikupati sasa hapa sauti. Unaitwa?
Edward Hamisi.
Ehe. Una miaka mingapi?
17.
17. Umeshamaliza shule?
Hamna.
Au kumaliza? Kwa nini haukumaliza shule?
Kwa changamoto za uvuvi.
Unapenda uvuvi? Nani alikufundisha kuendesha hii na pamoja na uvuvi?
Sikufundishwa na mtu.
Ulijuaje?
Ila nilijua tu, nilikuwa nakuja kuziwani. Naona wenzangu wanavyofanya shughuli na mimi naona.
Kwa siku mnafanyaje nyie kazi zenu kwenye kutega na vitu kama hivyo?
Kwa siku? Kwa siku
Mnafanyaje kazi zenu?
Kazi zetu? Yaani kazi yetu ni kutega tu furu. Ndio hizi ndio mida za kuzubua sasa.
Mnaweza kupata kiasi gani?
Cha furu hata chipu moja.
Ambao ni sasa na shilingi
25,000.
Na huu mtumbwi ni wa kwenu wenyewe au mmekodi?
Hapana, ni wa baba.
Baba yenu kabisa? Amewapatia? Kwa hiyo mkipata kiasi fulani baadaye mnampelekea?
Hapana, tunauza tu samaki na mboga tunapeleka nyumbani.
Basi. Na yeye baba yenu ni mvuvi?
Eh.
Umeishia darasa la ngapi?
La 7.
La 7. Haya, asante. Bana, tukushukuru sana mtazamaji wa AJ Online TV pamoja pia na Zainab Online TV. Mimi naitwa Hassan Yusuf kutokea hapa. Kama kuna chochote Farida Seif anaweza akatuambia kuhusiana na jinsi ambavyo ameenjoy usafiri huu.
Nimeenjoy kuenjoy, nimeenjoy kwa kweli. Cha msingi tu ni kuwasihi wale ambao hawajajaribu kupanda mtumbwi waweze kupanda. Utaogopa mara ya kwanza, mpaka hapa saizi naogopa. Tukataka kwenda katikati kabisa kule, lakini si dhambi kuweza kujaribu vitu kama hivi. Kiukweli bwana, tumefanya royal tour, uongo?
Muhimu.
Muhimu sana. Sasa mimi sina la kusema.
Zaidi tu nimeenjoy. Jamani, ambao hamjafika Kabangaja muweze kufika. Kuna samaki, kuna dagaa, kuna mitumbwi kama hivi. Kuna vitu vingi pia ambavyo sisi watoto huko Uswahilini tunakuwa hatujaviona. Kwa hiyo tunakuja kuvionea huku pia. Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.